Warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaenda kwa topic ya vijana. Unasikianga watu naita boys and girls. Wewe watu naulizanga boys ni akina nani na girls ni akina nani? Ukitaka kujua wale ambao wanaita boys and girls, ni rahisi kujua. Utawajua aje? Hapo kwa TikTok ni rahisi kujua. Utasikia bila wanaongea. Ukipata mwanamke na mwanamke wanabishana kwa kitu haina msingi, au ni girls. Ukipata wanawake na wanawake wanatukana na kwa kitu ambayo haina msingi, au ni girls. Ukipata wanaume wanatukanana kwa kitu ambayo haina msingi, au ni boys. Ukipata wanaume wanabishana hapa kwa kitu haina msingi, au ni boys. Sawa, ingine ukipata mwanamume anabishana mwanamke, au ni boys. Ukipata mwanaume anatukana na mwanamke, au ni boys and girls. Kwa sababu gani? Wewe uko na inaji gani kwanza kutukana na mwanamke, mwanaume? Kama wewe si boy, umepata nguvu gani? Amani mwanaume, amani mwenyewe unaweza pata nguvu gani ya kuja kutukana na mwanamke? Hmm? Hmm? Mani mwenyewe unaweza pata nguvu wapi? We mwanaume unaweza pata nguvu wapi ukuja utukane na wasichana? Eh? Hiyo nguvu umetoa wapi? Mwanaume mzima na ndevu zake na umri yake na akili zake, hiyo nguvu imetoa wapi kutaka kutukana na wanawake? Hmm? Haya, ukipata mwanamke mzima kongwe, mwanamke ambao unajua yeye ni mwanamke anatukana na mwanaume, wewe ulisikia wapi mwanamke anatukana mwanaume? Heshima iliisha wapi? Au si wanawake au naitwa wasichana. Mwanamke ni mtu ambaye ako na heshima yake, anajua thamani ya mwanaume, anajua ni mwanaume ni nani, akikasika na behave aje, akifurahia na behave aje, kama sitaki story na behave aje. Lakini ukiona hao wanabishana 24 hours, anaenda choo, anarudi, anaanza tena ubishi, anaenda na kunywa maji tena, anarudi, anaanza ubishi, hata chakula naungua, anaanza ubishi. Hao si wanaume, wao si wanawake, hao ni wasichana, hao ni wasichana, na hao wasichana ndio wamejaa kwa TikTok. Hao ndio una misbehave hapa kwa TikTok. Hao wasichana ndio una misbehave hapa kwa TikTok. Hmm? Hao wasichana ndio una misbehave hapa kwa TikTok. Hmm? Na hao pia wanaume, unapata mwanaume ambao na akili yake yote anatukana na mwanamke hapa. Huyo si mwanaume, huyo si mwanaume, huyo si mwanaume, huyo ni nini? Huyo anaitwa aje? Huyo ni kijana. Hawa kijana ndio kuna matusi kama hayo, na hizo matusi inatoka kwa wale washarati. Unajua mtu msharati ako na matusi kubwa kubwa. Kwa sababu gani? Ni vitu wana change, ni tabia zao, ni tabia zao. Ndio mimi nawaeleza hapa, nawaeleza nyinyi hapa, ujue mwanamke ni nani, mwanaume ni nani, msichana ni nani, mvulana ni nani. Kwa hii TikTok, ukitaka kujua msichana ni nani, ukitaka kujua mvulana ni nani, ni rahisi sana. Ukitaka kujua mwanamke ni nani au mama ni nani, ni rahisi sana. Ukitaka kujua baba ni nani au mwanaume ni nani, ni rahisi sana. Bila ata behave, bila ata act, vitu atasema, utaonyesha huyu mtu ako hivi na hivi. Na mtu yote anataka kujua msichana na kina nani, enda hizi kwa lives za TikTok pale watu wana discuss mambo ya marriage, wana discuss mambo ya ndoa, wana discuss mambo ya single mother. Hizo endeni huko, hapo utapata wanaume, utapata vijana wengi sana hapo. Enda huko utapata vijana, naenda huko pia utapata wanaume au utapata wababa pia. Enda huko utapata wasichana na pia utapata wanaume, utapata wanawake au utapata wamama. Enda kwa hizo love, alafu usikie point yao na usikie bila mtu naongea.
We mwenyewe utajua huyu ni kijana, utajua huyu ni mwanaume, utajua huyu mtu ni propaganda, utajua huyu mtu ni kweli. Kwa sababu gani? Hawana adabu pale pale wanaongea, hawana adabu yoyote, hawana chochote wanasema, wanaongeanga tu nonsense, wanaongeanga tu takataka. Hawana chochote ya kusema ya ku add value kwa mtu yoyote, na wanajua chochote. Mtu ataongea mambo ya divorce na hajawahi oa. Mtu ataongea juu ya watoto na hajawahi oa. Mtu ataongea mambo ya ndoa na hana bibi. Mtu atasema vitu zingine kwa ndoa ukisikia mpaka utasema huyu ni professional. Mtu atasema vitu zingine kwa divorce ukisikia utasema huyu ni professional. Mtu atasema vitu zingine juu ya watoto ukisikia utasema huyu ni mwalimu. Lakini hana chochote. Yeye kazi yake ni kuongea, apate views, apate new friends, apate followers. Ajulikane yeye ni good talker. Ajulikane yeye ni good spokesman or good spokeswoman. Hawa watu bro, tembelea kwa TikTok ujue watu. Tembea. Hapa tuko na watu aina nyingi hapa. Hapa tuna watu. Na wanajua kila kitu. Hawa watoto wanajua kila kitu. Wanajifanya wanajua. Wanajifanya wanajua kila kitu. Wanajifanya wanajua kila kitu kwa maisha zao. Tembea ndio utajionea. Tembea ndio utajua. Tembea tutasikia. Tembea tu utasikia na utajionea. Wewe tembea. Tembea kwa hizi malife. Na siwezi taja zingine. Zingine hata mimi nakuanga huko. Na ukitaka kutaja nitakutajia zingine. Uende kwa hizo live usikie vile wanaongea. Wewe utashangaa bwana. Wewe unadhani hii dunia kuna watu? Hapo nakwambia hii dunia wajuaji ni wengi. Wasomi ni wengi. Mtu atakuja kuongea juu ya ndoa, juu ya kugoogle. Mtu atajua kuongea juu ya kitu hapa juu ya kugoogle.